Tanga Television, the City Station.
La mradi wa kuongeza kina katika bandari ya Tanga. Sisi kama watendaji katika bandari ya Tanga, unapotutolea meli kutoka umbali wa kilomita 1.7 ukaileta gatini katika mita 200, maana yake kwamba umepunguza gharama za uendeshaji wa kila siku. Kwa maana boti ambayo ilitakiwa iende ikachukue mzigo kule kilomita 1.7 itachukua huo mzigo katika mita 200. Maana yake tutapunguza gharama za mafuta, muda tunaotumia kuhudumia mzigo na hivyo kuongeza ufanisi katika kituo chetu. Vile vile meli itakapotoka kule outer anchorage, kule tunapofunga zile meli tunapofanya kwa sasa, ambapo ikifunga kule kunakuwa na hali ya upepo na hata ule utendaji wa kazi unakuwa sio madhubuti. Ikija ndani hapa, maana yake zile meli zitapata utulivu na hivyo kuongeza kasi ya ufanyaji kazi. Sasa hiyo itatafsirika pia kwa wateja wetu, kwa sababu zile gharama ambazo wateja wanachajiwa na wenye meli kwa sababu ya meli kutumia muda mrefu sana kukaa wakati tunapakua au kupakia shehena zitapungua, kwa sababu meli tutatumia muda mfupi. Katika takwimu zetu, kitendo cha kuvuta mzigo kutoka kwenye maji ya mbali kuja hapa karibu kinatuchukulia muda takriban asilimia 30 ya muda wote tunaotumia katika upakua. Kwa hivyo tukisogeza pale karibu, manake tunategemea asilimia zaidi ya 25 ya muda wa kuvuta utakuwa umepungua na hivyo kupunguza zaidi. Lakini ukijumlisha na zile nilizosema kwamba gharama za uendeshaji zitapungua, maana yake kwamba ile gharama ya jumla ya kuhudumia mzigo katika kupitia bandari ya Tanga itapungua, na hiyo ndio wafanyabiashara wanataka. Kwa hiyo baada ya uboreshaji huo na hii gati ambayo imezungumzwa, sisi kama management na wafanyakazi wa Tanga, kazi yetu ni kutoa huduma iliyokuwa bora zaidi kwa wafanyabiashara. Na kwa sababu management ipo na mipango mizuri ya kuboresha hadhi na uwezo wa wafanyakazi, bila shaka baada ya hapo sasa na hata baada ya hapo tutaendelea kuboresha huduma kwa wateja, na itakuwa ni sifa au karata mojawapo kwa wateja kuendelea kuitumia bandari ya Tanga. Yamezungumzwa pia kuhusu wafanyabiashara ambao tunawatembelea, kwa sababu lazima tuwaambie nini tunafanya na wao wanatuahidi namna gani wanaweza kaleta shehena katika bandari yetu. Na sisi kama bandari ya Tanga ni wajibu wetu na tunajivunia kuwahudumia wao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita wa fedha uliopita 17-18 ukilinganisha na 16-17, bandari ya Tanga imeonyesha kusogea katika mapato na shehena tunayohudumia. Kwa mfano nikizungumzia mapato, kwa sababu yote kama mwenyekiti, mheshimiwa mwenyekiti wa bodi alivyozungumza, yote tunayofanya mwisho wa siku tunataka kuona yanaleta nini katika mapato. Mwaka 17-18 tulikuwa tuna makusanyo ya takriban bilioni 14, lakini 18-19 tumeenda mpaka bilioni 20. Kwa hiyo unaona kwamba tunaendelea kufanya vizuri. Sasa ukileta faida zitakazoletwa na uchimbaji huu, kama mkurugenzi mkuu na mwenyekiti wa bodi walivyozungumza, tunatarajia tutapunguza kwanza gharama za uendeshaji, lakini pia kwa sababu tutatumia muda mfupi wa kuhudumia hizo shehena, kwanza wafanyabiashara watavutika kuleta shehena zaidi, lakini wenye meli pia watavutika kuleta meli kubwa zaidi, na sisi sasa mwisho wa siku tunatarajia kutengeneza mapato na mwisho wa siku kutengeneza faida kama kituo, lakini kama taasisi na kama nchi kwa ujumla.
Sasa Tanga TV ipo kiganjani mwako kupitia simu yako ya mkononi. Unaweza kupata matukio mbalimbali ya ndani na nje ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya, subscribe YouTube channel yetu Tanga TV Online, lakini pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.